Kristu tumaini letu. Ndugu zangu, leo kanisa linaazimisha hii sikukuu muhimu ya kutukuzwa kwa msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristu. Sikukuu hii ilianza kuadhimishwa tangu karne ya 4 hivi, wakati Mtakatifu Helena alipoenda Yerusalemu kujaribu kuzitafuta au kutafuta yale maeneo yaliyokuwa ya muhimu kiimani na ambayo yalikuwa yameanza kusahaulika. Na walipoenda kuchimba katika ule mlima wa Golgotha, inasemekana kwamba walikuta kipande cha msalaba ambacho ndicho kile Bwana wetu Yesu Kristu juu yake alitundikwa. Mtakatifu Helena, kwa sababu alikuwa ni mama wa Mfalme Konstantino, alimwomba mwanawe lijengwe kanisa maalum, na ndilo lile kanisa la msalaba ambalo mpaka leo watu wanaenda kuhiji pale Yerusalemu. Kwa hiyo sikukuu ya leo ni sikukuu ya kutukuza msalaba. Inafanana na sikukuu ya kuabudu msalaba tunayofanya Ijumaa Kuu, lakini kiini na malengo yake ni tofauti kidogo. Sikukuu ya kutukuza msalaba ni sikukuu ya furaha, kwa sababu tunakumbuka ule msalaba ambao wokovu wetu ulitundikwa juu yake, wokovu wetu ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini siku ya Ijumaa Kuu tunaabudu msalaba kwa masikitiko, kwa sababu juu ya msalaba ule Bwana wetu Yesu Kristo aliteswa, tunakumbuka mateso yake, kifo. Kwa hiyo sikukuu mbili ni sikukuu zote zinazoelekezwa katika msalaba, lakini kwa namna ya pekee leo hii kanisa linatualika tutafakari msalaba ambako wokovu wetu ulitundikwa juu yake. Ndio maana basi Mtakatifu Paulo anapoandikia Wagalatia anawaambia kwamba tunapaswa kujivunia msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Masomo ya leo yametuelekeza huko kutafakari wokovu wetu. Somo la kwanza ambalo tumesikia kutoka katika kitabu cha Hesabu linatueleza jinsi wana wa Israeli walivyokuwa wanalalamika kule jangwani. Lakini kabla tuelewe hilo somo, inafaa labda tuelewe kitabu chenyewe cha Hesabu. Kitabu cha Hesabu kinaeleza ile historia ya wana wa Israeli kwa miaka 38. Tunajua kitabu kile cha Kutoka kilieleza habari ya wana wa Israeli tangu wanatoka Misri mpaka mlima Sinai, ambayo ilikuwa ni safari ya miaka 2. Walipofika mlima Sinai, walipewa zile amri 10 na wakafanya agano na Mungu. Mungu akawaambia kwamba nyinyi mtakuwa taifa takatifu na nyinyi mtakuwa taifa la kifalme. Na kwa kuwa mtakuwa ni taifa takatifu, basi msichafue kwa kuabudu miungu wengine, msichafue kwa kwenda kinyume cha zile amri 10 nilizowapa. Na kitabu cha Hesabu sasa kinaanzia kutoka pale wana wa Israeli wanaposafiri kuelekea kaskazini. Wanapitia bonde la Moabu ambalo leo hii ni nchi ya Jordan, na baadaye wanaenda katika nchi ya ahadi. Na hii iliwachukua kama miaka 38. Wana wa Israeli walikuwa wakilalamika, na kwa maneno mengine basi walikuwa wanaenda kinyume na ile ahadi waliokubaliana na Mungu katika mlima Sinai kwamba wao watakuwa ni taifa la kifalme, taifa la kinabii.
Somo la Injili tunamsikia Yesu akimwambia Nikodemo kwamba ni yule tu aliyeshuka kutoka juu ndiyo anayeweza tena kurudi kutoka juu, na kwamba Mungu alimtuma mwanaye si kuja kuhukumu ulimwengu bali kuja kuukomboa, na huu ukombozi ndio huu ukombozi uliofanywa kwa njia ya msalaba. Kwa hiyo inafaa basi leo hii tunapotafakari kutukuka kwa msalaba tuweze kulitambua hilo kwamba huu msalaba tunaotukuza ni ule msalaba ambapo Bwana wetu Yesu Kristo alifia na ni msalaba wa wokovu. Shirika la Mtakatifu Gemma kama mnavyofahamu limejengwa katika tundu ya msalaba. Mtakatifu Paulo Msalaba, Mtakatifu Gemma Galgani, hao waliyatoa maisha yao kwa namna ya pekee katika kutafakari mafumbo makubwa ya msalaba. Leo hii basi kwa namna ya pekee, hii ni sikukuu pia ya shirika, na siku hii ya leo tunawasherehekea hawa masista ambao wanafanya jubilei. Tunafahamu jubilei kihistoria ni wakati wa kuanza upya. Jubilei sio wakati wa kutazama nyuma kama walivyofanya wale wana Israeli kule jangwani, bali sasa ni wakati wa kutazama mbele, kwamba tumetimiza miaka 25, tumetimiza miaka 50, lakini sasa basi tunaalikwa kuyaacha yale yaliyo ya zamani maovu, kuyaacha yale labda ambayo yalikuwa ni udhaifu, tuzidi kumwomba Mungu atupe nguvu, tuendelee na miaka mingine. Wakati wa jubilei umekuwa ni wakati wa msamaha, wakati wa jubilei umekuwa ni wakati wa furaha, wakati wa jubilei umekuwa ni wakati wa upendo na ni wakati wa kushiriki. Ndio maana basi kwa namna ya pekee tunapofanya hii jubilei leo, tuzidi kuombea hawa masista, tuzidi kusali nao ili Mungu aweze kutupa furaha ya kweli, furaha ya wokovu. Tumsifu